Asante sana. Mheshimiwa Idi Kassim Idi atafuatana na Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla, Mheshimiwa Jacqueline Kainja ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kutupa fursa ya mimi kuchangia leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya, bila kumsahau Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuzifanya za kumsaidia mama yetu Rais mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nitajikita kwenye kuchangia kwenye maeneo matatu tu, lakini yote haya nitarifaa na kurifaa Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Viwanda na Biashara, na kaka yangu yuko hapo, rafiki yangu sana, ninatamani sana atapokuja kupata nafasi ya kuchangia aweze kutueleza kwamba hii Wizara ya Viwanda na Biashara inafanya kazi gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapozungumzia kilimo huwezi kuwaacha watu wa viwanda na biashara. Unapozungumzia Wizara ya Afya huwezi kuwaacha viwanda na biashara. Kila unapogusa ni viwanda na biashara. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia habari ya sukari, na niende moja kwa moja kuzungumza kwenye habari ya kilimo, na kakaangu Silinde yuko hapo ananisikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirifae juzi. Juzi nilienda sehemu moja kununua sukari. Nilipofika kwenye duka lile kununua sukari, yule muuzaji aliniangalia kuanzia chini mpaka juu na baadaye akaniambia sukari haipo, wakati nilikuwa naiona iko pale sukari. Lakini nilipoingia duka la pili yake kwenda kununua vifaa vingine, nikaulizia nahitaji na sukari. Yule mwenye duka akaniambia ngoja nikakuchukulie sukari. Akaenda kwenye duka lile lile ambalo mimi nimeenda nikaambiwa sukari hakuna, na matokeo yake akaja na sukari, na yeye akaniangalia chini mpaka juu, alafu akaniambia unatoa 94,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii sukari imekuwa yaani unauziwa kama unataka kuuziwa bangi. Sasa inasikitisha sana kakaangu Silinde huko hapo, mnafanya kazi nzuri sana na waziri wako Bashe, lakini kwa nini mpaka sasa sukari inakuwa adimu? Ninaomba sana utapokuja kusimama hapa utueleze. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nishauri jambo moja. Ni wakati sasa umefika wa Wizara ya Kilimo kuwa na mikakati madhubuti ya kutenga maeneo specific kwa ajili ya kuweza kuanzisha kilimo hiki cha miwa kwenye maeneo husika ya nchi yetu hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi huwa najiuliza, Wizara ya Viwanda na Biashara, ukiwa unapita ukifika Magu kwa ndugu yangu Kiswaga, ukiwa unaenda mkoa wa Mara, pale darajani utakuta vijana wanauza miwa 24/7 wako pale. Lakini sasa namna gani hii Wizara ya Viwanda na Biashara mmekaa na kubuni na kufikiria namna ya kuhamasisha vijana wetu waanzishe viwanda mbalimbali vidogo vidogo vya kuchakata sukari? Lakini pia hata Wizara ya Kilimo na yenyewe ni namna gani mmetenga maeneo ya kimkakati kuhakikisha kwamba mazao haya ya miwa yanalimwa kwa wingi ili kuhakikisha ya kwamba availability ya material inapatikana kwenye maeneo haya. Utaona Wizara ya Viwanda na Biashara wamesinzia, lakini pia hata Wizara ya Kilimo na yenyewe bado imekaa kimya. Sasa nataka nishauri, ukichukua mkoa wa Kagera, ukachukua mkoa wa Mara ambako watu wote tunafahamu hali ya hewa ya mkoa wa Mara wanalima mara mbili kwa msimu. Lakini pia ukianzia pale Magu mpakani, ukaambaambaa pembeni ya ziwa Victoria, ukaenda ukavuka mkoa wa Simiyu, ukaenda mpaka Musoma, eneo lote lile pale, kama Wizara ya Kilimo itaamua kuwekeza kwa wingi fedha za kutosha, maana yake ni nini? Tunaweza tukapata malighafi ya kutosha ya miwa, na Wizara ya Viwanda na Biashara wakaenda kuwasaidia vijana wetu hasa wajasiriamali wadogo wadogo kuanzisha viwanda vya kuchakata sukari. Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki iliyoisha nimefanya ziara, tumeenda India, tumeenda Pakistan, tumeona namna gani hawa wajasiriamali wadogo wadogo wanachakata sukari, na sukari inatengenezwa mpaka na mjasiriamali mdogo mdogo. Lakini leo hii kaka yangu Silinde huko hapo, nataka uje utuambie ni mkakati upi, na tunaenda kwenye bajeti. Kama ni swala la bajeti, leteni, tengeni maeneo ya kimkakati ya kuhakikisha kwamba zao la miwa kwenye nchi hii ukitafuta, maana yake tuwe mkoa wa Morogoro, twende mkoa wa Kagera, twende mkoa wa Mara, kwa sababu ni maeneo ambayo Kwa zao hili tunaweza kuwekeza fedha na kuhakikisha kwamba malighafi ikapatikana bila kuleta kisingizio cha mvua nyingi zimezidi na bwawa limekatika. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Viwanda na Biashara, ni muda sasa wa nyinyi umefika kujitafakari na kuona namna gani mnataka kumwasaidia wajasiriamali kwenye nchi hii ili waweze kufanya biashara kwenye maeneo haya. Bado mwamko, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa uanzishwaji viwanda kwenye nchi hii uko chini sana. Nani mwenye jukumu hili? Jukumu hili liko kwa watu wa viwanda na biashara, na nyinyi ni coordinator wa wizara zote, ni coordinator wa sisi. Nyinyi mnatakiwa leo hii kuhakikisha ya kwamba wafanyabiashara kwenye nchi hii wanafanya biashara vizuri bila kuwa na vikwazo vya aina yoyote ile. Nilisema hapa bunge lililopita, nikasema Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii tunakabiliwa na changamoto kubwa ya wajasiriamali wetu kwenda kufanya competition, kwenda kufanya ushindani na wageni wanaokuja kwenye nchi hii. Tukasema ni lazima Wizara hii ya Viwanda na Biashara mje na mkakati hapa, mtueleze kwamba tujue watu wa uwekezaji na nyinyi wa viwanda na biashara ni masharti yapi mnayaweka kwa wawekezaji wa nje wanaokuja hapa ili kulinda wafanyabiashara wetu na viwanda nchini hapa. Nikatolea mfano nikasema leo hii kuna wakina mama wajasiriamali tunawapa fedha kule za halmashauri wanatengeneza batiki, lakini wakati huo huo kuna Wachina na wenyewe ambao wanaleta batiki hapa. Sasa tunamlindaje hao, tunawalinda vipi hao wajasiriamali? Leo hii Mchina anauza pazia, leo hii Mchina anauza kiatu, lakini na dada yangu pale naye anauza, anatengeneza viatu. Tunamlindaje mwekezaji mjasiriamali wa ndani wakati hawa hatuna kiwango na hatuna masharti ya wao kuja kuwekeza? Leo hii hauwezi ukatoka hapa ukaenda China ukasema unataka kuanza kuuza mapazia. Hauwezi ukatoka hapo ukaenda nchi nyingine yote ile ukasema nataka kuwekeza. Kuna viwango vya uwekezaji kwenye maeneo hayo. Sasa niombe sana Wizara ya Viwanda na Biashara, mimi kwenye budget inayokuja, msipokuja na mkakati wa kutuonesha kwamba mmejipanga vipi, onyesha kwamba mnawatetea na mna mkakati gani, onyesha kwamba viwanda, uanzishaji wa viwanda kwenye nchi hii unaenda kuwa ni chachu ya maendeleo, mimi nitakamata shilingi, kwa sababu nyinyi ndio makoordinator wa wizara zote za kibiashara hapa nchini. Kwa hiyo hilo kaka yangu naomba ulichukue kwamba wafanya biashara wetu Kariakoo, wafanya biashara wetu kwenye maeneo mbalimbali hawapati fursa ya kuuza bidhaa zao kwa sababu wanatengeneza bidhaa zao kwa gharama, lakini bado wageni wanakuja kuwekeza hapa na bidhaa zile zinauzwa kwa bei ya chini na kuua viwanda vya wajasiriamali wetu wadogo wadogo. Lakini pia kumekuwa na changamoto ya wafanyabiashara wetu kwenye maeneo mbalimbali wakikabiliwa na changamoto mbalimbali.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
Mheshimiwa Idi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Cherehani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba.